Feel like the only respect I have for him is that alinionyesha, aliniambia there's YouTube and you can do this and this. That's the only respect I have for him. But not as a partner or an ex-boyfriend.
Kaniambia, "Ah babe, utalearn tu, utalearn." And I'm like, "Hey, acha tujaribu." Hiyo ndio kitu napenda sana kwake. Juu hadi I give up so easily.
You see you and Trevor getting back together?
Honestly, from where I'm seated and me as an individual, no.
It's about to go down.
Welcome to the channel. My name is the Big Bad Oga. This is the Toxic Masculinity Podcast. Leo tunaongelea Trevor. So Trevor amekuwa kitrend, trend amekuwa online for all the right reasons. And why is Trevor being talked about sahi? Hii ndio story inaenda. Na tukamjua ni Trevor EVE Mungai, si Trevor Noah. Sawa? Ule ananuaga kisu pale hivyo Pipeline, si huyo. Unili Trevor EVE Mungai. So there's a picture that came out, and the picture was accommodated, ama was encountered. It was shit. Kuzindikisha mtu na kizungu inaitwa nini? Si encountered, it's encouraged, si encourage. It was kizungu. Come to me, please, come to me, come to me. Lazima nifikirie kitu vizuri. Accommodated ni mtu ameenda kwa mahali. Accompanied guy. And the picture was accompanied with a very nice quote, and the quote said simple, EVE Mungai, I regret kuachana na Trevor. Wale mlikuwa mnanichocha niache Trevor, mko wapi sasa? When I left, Kenyan onlines were busy cheering, go girl, you are the next big thing. Trevor will learn. Girls for girls. But the truth is, hapa online watu watakuchocha uache mwanaume, uache job, ufungue biashara, promising endless support. When reality hits, uko peke yako. Boom. Kila kitu ikalipuka kutoka hapo, everything watched from there. Hayayaya. Sasa kila mtu ashaanza kupiga story yake, kila mtu ashaanza kutoa their side of the story, kila mtu ashaanza kuedit mavideo na mapicha na you get painting ubech venye alikuwa anaongelea kijana vibaya. And me au tu pia mimi nimeongelea. Now we are not sure if this story is real or not. Right? We are not sure, but I want to speak on it na ile angle ya, unanipata, ile angle ya mdem had everything going right for her, but she decided to leave all those things that were working for her because she listens to some bad advice. Because we've had so many women, tunajua mabeste wao, the best advice wanaambiaga, you can do better, the grass is greener, there's someone, ujaisikia akisemanga there's someone out there who will do A, B, C, D. Baby girl, I know this woman who got with man who does then, I know a bunch of men who will do But huyu dem anaambia hivyo anakuwaga single, yeye anaga mtu, but she knows a bunch of men who will do whatever nonsensical thing ama demu anataka kufanyiwa, na tumesikia story sana. So sahi obviously EVE Mungai, she hasn't been on air for some time, hasikikwi, hatujui alienda wapi. And some photos came out pia, zilikuwa Q&A, ask me a question. Then someone asked her, why don't you do interviews, podcasts nowadays? EVE Mungai akasema, after 5 years of the same routine, I finally got tired. I realized I had lost myself chasing the bag, chasing people's dreams and not my own. I took some time off to rediscover Eve, to figure out what I really truly love. And one thing's for sure, I belong to the screens. You mean belong to the streets, bitch. The comeback is personal this time because life is so much more than burnouts and just making money. Alafu pia kuna mtu akamuuliza, ushaikuwa depressed? How did you handle it? Basically tu alisema hata kitu isomeki vizuri sababu mali walipost imeandikwa, kama mtu anaweza soma saa, acha tujaribu tuisome. Yes, I have. Earlier this year, between April and June, was honestly the toughest time of my life. I won't even lie, I spent most days in bed, barely eating, wishing it would all just end.
It was dark, but I prayed hard, leaned on my family and a few close friends, and slowly found my way back. Seeking help and allowing myself to be supported made all the difference. I am grateful to be here, stronger and healing. Haya, kidogo tu, kidogo tu sa alafu niwaambie. So mtu akamuuliza, so siamsikie pale akisema story ya daily routine. So someone asked her, what does your daily routine look like? If I'm not alone in the house, I usually wake up around 9 or 10, make breakfast, catch up on admin's work, and shoot if I've got brand content due. My 5-kilometer walk is non-negotiable daily ritual. After that, it's dinner, then either unwind with a show or just head straight to bed. But if I'm alone, chill, I'll eat for 2 days when I'm literally dying. Okay. Ay, ay, ay. Kuna mtu aliandika kitu refu huko X. Anaitwa George T. Diano. Sasa sijui kama nitasomea kitu ya George kwanza ama niwapatie take yangu kwanza kidogo tu. And this is quite common, especially with the modern woman. The modern woman, bro, they believe they can do without men. The sisterhood will actually support your sister leaving her man. The sisterhood will actually support your mother divorcing your father after 60 years. Watakuwa happy sana wakiona hata nyanyako amemwacha nyachane na gukangu. Nimesikia jamani, wanataka wanyanye wazee, wanataka kudate wanyanye wazee, mwache. Utasikia wanyanye wengine wakimwambia kanisa, wachana na huo mbaba, hata kushosikiza hata ya muki kama hajacheza cheza naye, wacha mbaba, enda jamani, wanataka wanyanya kae jamani. There's always someone out there who will want you no matter what. Unapata, they will celebrate that. And these days, they don't appreciate love the same way they used to appreciate back in the day. I am so sad. I am from back in the day, but not ile, I didn't get to see hizo vitu, I didn't get to experience hiyo kitu vizuri venye iko. But one thing I will tell you is you can actually see with the culture before us. You can see the way women are being taken on dates, wakipatiwa maua, courtesy, like chivalry was through the roof. Kufungua mlango was actually a sign that una respect dem na unapenda dem, unanipata? Taking care of them wasn't a big deal. It was like dem analeta hii, pia chali analeta hii. It wasn't oh, chali analeta hii but dem anatake advantage. Okay, ilikuwa, but ilikuwa common sana. Ni kitu ilikuwa like they kind of played it chini ya maji kidogo, okay? And women were actually more respectable of themselves. Walikuwa na kashem kiasi, si sana kiasi. At least they knew hata wakifanya hizi vitu zao watazifanya kwa giza, watu wasijue rada yao ni gani. The best you could hear ilikuwa tu rumors na stories zinatembea, lakini you never get the full information kitu inafanyika. Ulikuwa zile za oh walai, sidhani chiki venye anakaga mpole venye anakuwaga ati alifanya kitu kai, like you never get to hear this full detail. But these days mdemauru celebrated, mdem hadi ni poko. We can see that poko akona lonely fans, anajipiga miti daily na matoys na manini. Huyo ndo sasa top influencer. Akitoa hivi picha tu akikohoa hivi kidogo trending kidogo, kila mtu anamwongelea. Hata mimi nimekuwa victim ya kumwongelea. You get what I'm saying? Like the degeneracy imeenda chini. Women do not respect themselves anymore, but they still want you as the men to still respect them. They want us to have the same respect and the love you used to have for wademu wa 90s, pengine 80s, which were alive most of them, but wana behave very weirdly na very badly. Unapata? They don't listen to anyone. Why? Who is there to listen to? Wameoneshwa mwanaume ni burden, mwanaume na kuhold back, mwanaume akupeleki mahali. You can always do better without a man. You have and you can. Wanaume ni wa kutumika. Sister, huyo mtu uko na yeye, he's not the one for you. Yes, he's soulmate wako. She's that there to fill up a space. So hiyo space amefill, enda na yeye, take advantage, jibambe. This is where you find a man loves a woman, likes a woman, amempeleka date. The man actually is really in love, but mdem amepeleka pale nja. So what she does is, ako tu pale, anajifanya ako pale by the whole time, anakula tu, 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 anakula tu disrespectfully.
Ako tu pale kufeel hiyo craving yake ya chakula 'cause ako njaa. Sasa imefika point mdemu ni msoto lakini anakutukana. Ni wewe ndio msoto. She's making fun of you. Yeye ndo anakubeg umpe do. Yeye ndo ana pesa lakini anakuonesha ni kama you're not worth her class. Yet ako chini yako kiasi class. You get? Now kenye inafanyika na Eve Mungai ni same way. Started a good brand with a very hardworking guy. A guy wenye ako na vision. Na mimi nakwambia kuna kitu mzuri maisha kama wanaume ako na vision na wanaume ako na gift kwa hiyo vision yao. These men are unstoppable. There's some men wanakuwaga mageniuses chini ya maji, behind the scenes. And wana call shots, and wanapanga vitu perfectly. All they just need is someone mwenye atago na hiyo nini, hiyo nisemaje, hiyo vision yao. For example, director. Unapata mtu hujaimwona kwa screen, hata hujui mtu kwa screen anakaaje, but amekudirectia movie ingine hata ukiona huwezi amini. Uko za what? Hii vision ya mse, you can tell, you can see these things. Una get namaanisha? So now Trevor is that kind of guy. Director Trevor, for anything. Okay? Yeye has the goal, has the vision, has the whatever. He has the gift. Huyu ni mtu anaweza turn mawe. Mawe ikwe star. Iimbe fiti hata kushinda Bahati. Huyu ni mtu anaweza turn mawe. Unanipata, ikwe the most successful actor hapa hivi Kenya. Ako na gift. Akina Abel Mutua ako na gift ya kudirect. Like, these people can turn a normal, ordinary human being wamfanya kuwa extraordinary because they have that extraordinary gift. Sasa wakaanza na Eve. Eve hatukuwa najua ni nani. Hata hatukuwa najua, hata tuseme hata vizuri, hatukuwa najua ni nani. Wakapost video. Siko sure hiyo video ilikuwa gani, but I'm thinking ilikuwa ile walienda Dandora. Hiyo ndo mara ya kwanza tukasikia ile "Kama unajinauo." Ilikuwa "Kama unajinauo, kuja tubanje." Madocho. Hiyo ndo mara ya kwanza tuna Madocho. Kwanza hiyo shenge Madocho ikatuchanganisha kidogo. Huyu dem alifanya interview ni nani? Ana vibe fiti, anacheka fiti, like ako na kale ka innocence. We love that type of innocence. Tukionaga na msee, umetoka ocha, walai, na umekuja kujituma tao. This is nice. Let's see what she can do. Next thing you know, wamepiga tena interview ingine, interview tena ingine. Huyu dem kuna venye anacheka. Huyu dem kuna venye anauliza maswali funny funny, kali kali. Huyu dem ako na talent. Acha tuipatie viewership, acha tuipatie macho, acha tuipatie attention, tunaipatia. Sasa, the more eyes she got, the more attention she got, brand ikaendelea kugrow. Unapata? But she was just the face. Watu walikuwa wanaona the face, but behind the scene mtu ana call out the shots, mtu ana make huyu dem anakuwa interesting, watu wanabambika na yeye ni nani? It was Trevor all along. The one who was driving her kufanya hizo ma interview, literally driving her, anamtoa hapa anampeleka hii show, but pia ile kumpatia motisha ilikuwa nani? Trevor. Kwa sababu tuambiane tu kweli, most women hawanaga ambition kama men. Most women hawanaga ile drive wanaume ako nayo. This is why you hear her say something like, for this last, after 5 years of the same routine, 5 years of the same routine, she finally got tired. She realized she lost herself chasing the bag. That is because for women, chasing the bag ni kitu temporary. Us, it's a must, ni compulsory. So, excuse me. So if you have to do the same routine, but it's working, it's bringing, like, success, it's bringing results, it's bringing results, we don't mind. We will do the same routine for as long as we can. But as long as inaleta results, inaleta results mzuri, nayo nayo. Unanipata? For example, tuseme ni timu ya futa. Mmekuwa mkicheza 4-4-2, 4-4-2 imework, mmego unbeaten season moja. Season tena ingine mkapigwa pengine hata game tano. Unbeaten, yani mmepigwa game tano, lakini 4-4-2 haina answer, haina answer. 3 years in a row, haina answer. Wamejaribu kucounter, hawawezi. As a smart coach, you'd be like, tujaribu to retain hii nini, hii strategy, 'cause bro, mi sijaona hii lineup bro, kuna venye hakuna, na kila player tukisign akikuja hii lineup inaingiana naye vizuri. Let's keep this 'cause it's working, inatuletea results. And the better we perform, the more fans tunapata, the more viewership tunapata, na the more unapata tunakuwa presented, yani sisi ndo tunaekwa forefront. Sasa game zetu zinapatiwa kipaumbele, so tusidrop hii nini, hii strategy, tuendelee nayo. That's men. Women, after 1 year watafanya kuwa unbeaten. Hata before hata 1 year iishe, watapigwa, watapigwa, pigwa, washinde, washinde game karibu saba, game karibu nane, game ya tisa koza, ai, Kwani utashindanga tu na kitu moja tu kila saa? Sasa tu switch kidogo tu tuone venye pengine other possibilities. Oh, umeweka 431 sijui 4 go, Pigwa game. Same. There's this thing where we say women will make just enough for a day. Let's say it was possible. Let's say there are two people working, a man and a woman. And for a woman, in 1 hour anatengeneza thao. She'll work for 5 hours. After 5 hours akoza, mi nishatengeneza thao zangu tano, okay. Acha niende nitulie, ni relax, kesho pia ni siku, mi sitaki kujiua. Mwanaume in that position atatengeneza 18,000. Ata work for literally 18 hours kutengeneza thao, thao, thao. And this is because ile drive tuko nayo ndani yetu. You know, we are different from the women. We move different from, we think different from the women. Kwa sababu we know we have to provide. Me, literally there are people looking out and looking up to me. Nikirudi pale kejani, I know there's a wife who's dependent on me, there are children who are dependent on me, so I need to perform. The ban of performance is set on us men. It's never set on women. And even the women wenye hawaja kujieka na hiyo ban of performance, they never perform, perform. Unanipata? They never. Sasa unakuja unapataga mahali men are being paid higher for certain same jobs na madem. This is because maboy wanajituma extra. Kwanza day off, kwanza day off tunachukua kidogo sana. And oh, inaitwaje, overtime. Pia unapata wanaume wanapiga overtime sana. Madem wanataka overtime, hapana. Ndio maana umesikia akisema yeye, kwa hapa hivi, si umesikia tu akisema hapa hivi, a day inakaaje? Anaamka 9 or 10. Hiyo tunajua ni 10. Akunywe breakfast, hiyo already ni karibu 1 hour imeenda. Sio ni mtu ameamka 11, siku yake inaanza 11. Mwanaume siku yake inaweza anza 11 kweli? Haiwezi. Inaanza as early as 6. By the time imefika 11, umehandle kazi karibu thao na. You get? So deep down women don't want to work. But deep down hawataki. If they could just find a rich man mwenye atawachukua apatie soft life, most of them will run to that. Watakimbilia hiyo kitu. Na ndio unapata sasa Eve Mungai akafika pale mahali amefika, kiburi kazidi. And now you know she had a independent, what's it called, Instagram page. And Instagram is the biggest dating app you'll ever find kwa hii world. That is where most people are meeting these days. Sasa huyu ni Eve Mungai. Unajaribu kuniambia Eve Mungai akiitwa na ka business mogul fulani chini ya maji, "Yo, tuna plan meeting hapa hivi, si ukuje, nataka tu kuje peke yako. Tafadhali, jaribu usikam na ule mtu wako. Mwapange plan wafanye vizuri." Unadhani hatasikiza hizo? Si atafanya? And obviously akienda, Trevor atamuuliza, "Kwani unaenda wapi?" Now in her head ataona ni kama huyu boy tena ameanza kunimonitor. As much as we ni mtu wangu, you're not my father, you're not my mother. Mbona unajifuatilia life yangu hivyo sana? Na vitu hizo zinaanza kuleta divide because it's no longer one. Wewe unataka ishi life yake, unataka ishi life yake, even though brand tunajua ni moja, we know them as one. And I'm not saying just because you are in a relationship with someone, they should drop their life, wafuate life yako. Same thing na wewe pia useme tuta drop life yako, umagine na life yake sasa kenye anafanya ndio wewe unafanya, no. But najaribu kukuambia, once certain voices zinaanza kuingia huyu dem, once she starts reading certain comments, and once the lies are louder than the truth, and you know women are easily to manipulate emotionally. Sasa the more these lies are being perpetrated online na anazisikia daily, yeah, anaanza kuquestion reality yake, anaanza kuona ni kama, by the way, something iko off na mtu nimekuwa, we, like, bro, you're not growing. Ni mimi nimepatiwa following, ni mimi naalikwa hizi podcast, ni mimi nataka kuonekana kwa hizo business rooms, kwa hizo boardrooms. They don't want you, they want me. Because I'm the one in front of the camera. Even though the brains to get her to where she is right now imekuwa the man behind the camera. But ikikuja sasa ni success, they forget. Now they believe zile za, by the way, mi nimeoutgrow msee, sisi nimeoutgrow msee, I might outsource what this guy is bringing. Forgetting you cannot outsource someone's real gift. Because not everyone is director Trevor, not everyone is videographer ka Trevor, not everyone has the vision Trevor ako nayo. Ule mwingine ukidrop huyu mwenye ina work, ujaribu kuleta huyu coach mwingine, who thinking vitu zitakuwa the same na ule mwingine, utashtuka sana, vitu hazitawork venye ule mwingine alikuwa zina work. He might be cheaper, he might even let you do the things you think you wanna do, but it will not be the same. Results hazitakuwa the same. So Eve Mungai akajitoa, akafungua page, sasa si anaitwa Mungai Eve.
Rebranding. Next thing you know, amefungua podcast na mde mwingine anaongeaga tu nonsense, anaongea. We already reacted to the video aliongea. There's even a video once time I heard her say she's always in relationship because anapenda mechi and because yes ipoko kugawagawa anastick na mtu mmoja. You get what I'm saying? But now attention inaanza kufade. Itafade eventually because hii product unatupatia is no longer the same product. There's something's just missing. The fans can tell. The customers can always tell. The customers can always tell when something is off, and something was off, definitely off. And we are like, zi Eva, hii ni nini unatupea? And you know, now the same people who are furahing you, same people who are giving you, who are gassing you up, filling up your head with fake love, with fake standards. Now the same people calling you out, calling you boring. And you know venye hii mapenzi online inakuwaga very feeble, inakuwaga very weak. It's never strong. One moment they love you, something weird just turns them instantly. Unasikia ni hate, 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 hate. Hata uamini hizo comments unasoma huko za by this, umekuwaga fan wangu tangu kitambo, saizi ni nini unaniandikia? DM sasa zitakuja zinakuwa mingi. Now the voices zinaanza kuwa mob because oh, ulidhani ukiacha huu msee utakuwa na nyota. Sasa pia wewe unajua, because niko sure she knew she fucked up leaving Trevor. Deep down in her heart she knew ilikuwa makosa kubwa sana kuacha Trevor, but because she wanted to prove the sisterhood right, because she wanted to prove to herself, bitch, she's right, akaamua, oh, mi naenda na branch out. Trevor kadu nini? Si mimi ndo nilijenga hii page hii, mimi ndo zangu ziko sawa, wewe enda na kenye utaenda nayo, mi niachie tu hii page yenye nilianzisha nibaki nayo. Unanipata? Account mi sijui aligawana vitu nusu nusu, whatever they had wakagawa. Someone said this very perfectly, na ilikuwa Kibe, akasema this bitch went from bringing us news, bringing us content, to now her being the content. And her being the content, it's never as entertaining as she was bringing other people's content. Unaget? Alitaka senda kwa the center of attention like most women want. Inaitwaga nini? Main character syndrome. Hiyo ndio ilimuoverpower na hypergamy zikamfurisha kichwa vibaya sana. Now look at her demise. Amerealize, hapana, I fucked up. And boy, she fucked up big time. Big time. Sasa ana regret vibaya sana. Now there's something she said. Akasema hapa online watu watakuchocha uache mwanaume, uache job, ufungue biashara, promising endless support. When reality hits, ni wewe peke yako. Same thing, you know, mimi kazi nafanya, I don't like it. Kila mtu hapa anajua, I don't fucking like it at one second. Hata sijaambia, by the time naona hii video leo ilifika ati bro, wewe ni conductor, wewe ni makanga, unafika ati unachelewa na kitu 30 minutes. Halafu kimtu kifulani kimejipatia authority hapo hivyo, jiste amejipatia authority kwa ile kampuni unafanyia tena kurudisha home. Nikai ni mjengo. Kwani ni mjengo ati mtu amekuja amechelewa tunamrudisha home? Unamrudisha home na nini? Hii ni road. Wanataka si ujue dress a certain way. Hii ni road. Road haitaki hizi maneno mingi. Road inataka wewe customer mumpeleke kwa gari aende mahali anaenda. Customer ajali venye unless unanuka, hiyo na wapendi. Unless you are rude, hiyo na wapendi. Unless uko disorganized, hiyo hapendi. But most customers hawajali venye unakaa. Hawajali, they don't even pay attention. Wanataka kuuliza kazi leo. Ulize ma customer ni aje? Ulipanda hii gari na hii nini unakumbuka na ule mtu alikusaidia kufika kwa gari? Most of them don't know, don't care. They care about the experience. Oh, umsali nileta hivi gari kaja haraka. Hiyo ndio wanaweza kumbuka. But let's say something out of the ordinary ilifanyika, ndio utachiki msichana anajali. Ah, ule msali aliniongesha vibaya, msali alikuwa ananuka pombe. Huyu mtu alikuwa, you see that type of thing. Shati yake ilikuwa pengine ya white lakini iko na stain ya black, ilikuwa na nampea ick. Hizo zitabaki. So now kila mtu akoza, we buda, fungua biz mpya, fungua biz book, fungua biz, tutakusupport. Trust you me bro, acha hiyo wera na kudrain, hiyo wera na kuconsume bure, ina waste your time bure. Branch out, fanya kazi yako bro, utagrow. Hauko umejipanga vizuri, unaacha hiyo wera ukidhani ukifungua wera watu watakusupport. And maybe they come through first month ama hata first week, ukajua we I made the best decision. Then reality always sets in. We all know reality kuja na hit everyone baadaye, lazima reality kuhit if you are human. And unagundua wa la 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 la, Sikuwa nimejiplan vizuri, sikuwa nimejipanga vizuri. Damn it. If only I did, ningekuwa bea, ningekuwa mahali sahi. So it's best you plan yourself vizuri, not making irrational decisions out of your emotions. Itakuaffect na ndio imeaffect udem hivi sana. And bado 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 more to come. Trevor tangu achane naye amekuwa the president of content creators. Trevor ametu ana manage Gen Z Goliath. Trevor ana page yake inapiga move, like amekuwa tu akigrow grow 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 because he has the vision. He has hii kitu inaitwa nyota. He's a star by himself ama with himself. Yani he's just a star. He has it inside of him. Huyu ni mtu anajua kutengeneza do na online vizuri. Oh, Kafukusui buda alikuwa nasikia shinda, nimesikia jina. Kafukusui, Kafukusui hadi kasahau jina yake. Kuna wale hadi wanajuanga leo anaitwa Kafukusui. Tukiibi akiambia Eve Mungai venye she is better, she's better than Trevor. Picha kasikiza akafura kichwa kacha Trevor. Sasa Tukiibi ako wapi? Ubicha ako wapi? Sometimes it's best to see make rushed decisions. Hata mimi niliwapigia story yangu ile rush decision one time, man, Tukiibi alini advice, toka hiyo era yako, because mimi naispendi, iwe sipendi, but sitaki ni drop nini ni nachiki kinashinda niambia kuna ki branch bado hii branch ingine hata haijashikika vizuri. Once the branch ingine itaonyesha tu signs of being solid, hai jumping, bado haija solidify, na hiyo time haiko ime solidify. And I thought I was gonna make it. Huh? Turns out I didn't make it. And some of us actually deserve what we have, because some of us unapata si ni waoga, hauko willing kuenda full full kupursue whatever unataka, liwe liwalo, kambaya mbaya, kufa dereva, kufa conductor. Mwingine tu bado hatuna hiyo mindset. Na pia to work your muscle ya getting over fear. Hatulearn chini ya maji kufanya certain things. We want big things, but we are not preparing ourselves for those big things. Sina kuja na kuwa hard. So saa hii udem bado ule mwingine mwenye alikuwaga huu nini ilikuwa hey girl ama nani hiyo show, huyo ndo bado tunangoja downfall yake, akisema me if a man cannot send me 5K, 500K urgently, I cannot date that type of man. Oh, mimi nikianza kutengeneza pesa kushinda mwanaume namuacha, namdrop. Sasa wako wapi? Sasa wako wapi? Pride comes before a fall, and women do not want to work. Everyone knows this, and this is a perfect example for hata mimi. I have a sister mwenye she had the opportunity of a lifetime ya kufanya tu business yake, but somewhere along the line laziness ikamuingia, biz ikaanguka. Biz hata ikuwa inafaa kuanguka. She just had to leave her loss inside the business. No, ye akaachia mtu mwingine. Huyu mtu mwingine alisign ni single mother. Wangoja single mother kutengeneze wewe do, single mother kuinulia biashara si na kuna watoto wake na kuna mashida zake pale. Of course atajisaidia yeye. Na aliibia udem sana. Literally udem aliandika mtu mwingine kujitengenezea maisha yake. Akapamba keja, akabuy vitu za keja, mtasi twako, sister twako pale. Chuza mbona naona loss, naona loss, naona loss, sioni. Yet unashinda ukiambiwa, oh, hii haiko, hii haiko. Hii ongeza, hii ongeza, unashinda ukiongezea mtu mwingine. Bro, that's a women for you. Yet if it was a man, a serious man, a man with a vision, hiyo biashara ingeanguka, vitu mingi hazingeanguka. Mara ngapi mwanamdema anaingilia kwa business ilikuwa successful, already working successful business. Yeye akiingia pale anataka kuanza kurebrand, anataka sijui anza kuguza hii, kuanza kuguza ile. Next thing you know, hiyo business imeanguka. Because those are women for you. They do not driven the same way men are driven. So now, me, I'm just telling you as a man, just always know you are the prize. You are the prize because you have to bring value to the world. It takes time building value. It takes time understanding yourself enough to bring value, and that makes you a valuable human being. Not saying women are not valuable, but women just are, men must become. So it takes a different type of man to become, because not all men become. So if you are working on yourself to becoming, bro, you're already winning the game of life. So continue building yourself to become. Sawa? And never, ever, ever feel bad mdem akikuacha. Saa zingine ata celebrate amekuacha.
Chukua zile lessons alikupatia ama hizo lessons umelearn, alafu apply on the next bitch, apply on the next business venture uko nayo, na kila kitu itakuwa sawa. Hii podcast imeisha, and my name is the Big Bad Ogre, and I appreciate you guys. And to be honest, I hope EVE Mungai atakuwa best, because again I told you I'm a human, meaning I'm a support of human. I hope she won't lose herself. Okay, I don't want her to pay the price, because me, I won't feel good when she pays the price, because there's nothing again. I just hope she finds herself back, kwa sababu she has a great opportunity. I just hope she knows some of us are chasing what she's getting easily. Some of us have to work extra, extra just to get what she has easily. I hope she realizes how privileged she is, not take advantage of your privilege. Above all, man, that's reality for you. At the end of the day, men will always win. You will always win. Your victory will come, just as long as you stay in the game. Don't lose yourself. So it may not come today, but eventually it will come. As long as you are staying in the game, it will come through. So, Big Bad Ogre out.